Ni Alhamis ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: ushindi wa kishindo Samia, Dr. Mwinyi Kinana wapata zaidi ya asilimia 99 ya kura. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mawaziri wang'ara NEC CCM, habari ni katika kurasa za 8 za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha za mawaziri mbalimbali ambao wameshinda katika NEC akiwemo January Makamba na Bashe Mwigulu na wengine mbalimbali ambao utawapata utakapopata nakala yako ya gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika miradi minne ya maji kunufaisha maelfu Kwimba, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika basi la ua watatu kwenye bodaboda, habari katika ukurasa wa 7. Kijana jela miaka 15 kuua ugomvi wa ngono, habari katika ukurasa wa 7. Wizara ya ungwa mkono kifungo uwezi mitihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Washirika wa Kambiaso wadakwa na heroin kilogramu 15, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM mpya ya Samia achaguliwa tena kwa kishindo kuiongoza, huku akikamilisha mkakati wa kujenga CCM imara kwa kupanua wigo wa uongozi katika ngazi zote. Kofia mbili za wabeba mawaziri wengi wakiingia NEC, Wasira wahenda watisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mtoto wa rais vigogo usalama jela Msumbiji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DCEA ya nasa watatu kilo 16.6 za heroin, habari katika ukurasa wa 17. Mapya anayedaiwa kufia mahabusu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Taboa sasa wajipanga kupandisha nauli kisa kupaa kwa bei ya dizeli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia mwenyekiti CCM andika rekodi awa mwanamke wa kwanza Afrika kuchaguliwa kwa kura za kishindo kukiongoza chama kikongwe. Dr. Mwinyi Kinana nao wapeta, habari katika ukurasa wa 4. Aimarisha CCM kimkakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mzee Makamba apigia debe mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Bawacha yapaza sauti mikutano ya siasa, habari katika ukurasa wa 4. Watano wanaswa na sukari bandia, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Komoro ushirikiana sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 5. Hatima ya Inonga Simba yaanika ukweli, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira. Gazeti huru la kila siku, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo chali, Samia achaguliwa tena mwenyekiti CCM, abania kukisuka chama, Dr. Mwinyi Kinana makamo wenye viti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waliotemwa. Gazeti hili limepambwa na viongozi mbalimbali ambao wamekosa nafasi katika kuwania nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mama amdai mkwe talaka ya bintie mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mfanyabiashara mbaroni madai ya kumuua mlinzi akiwa lindoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mume na mke wafariki ajali ya basi bodaboda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga yafunguka haitabweteka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwenyekiti Dr. Samia achaguliwa kwa kishindo, Comrade Kinana achaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bara, Dr. Hussein Mwinyi sasa rasmi makamu mwenyekiti Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Vigogoneko Peter na wengine chali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano mkuu CCM kuendelea leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Samia ashinda wenyekiti wa CCM kwa kishindo, Dr. Mwinyi naye ashinda makamu mwenyekiti Zanzibar, Kinana awa makamu mwenyekiti bara. Habari katika ukurasa wa 4. Januari Nape Nnauye Bashe Waula Uneke pia wamo Wasira Bashungwa na wengineo. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yakabidhi bwawa kwa wananchi wa Zebea. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika DCEA yafanikiwa kukamata kilo 16.643 za dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4. 62 mikononi mwa polisi kwa uhalifu za serikali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari natupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni acha tuvimbe, Tuisila Bangala wamaliza ubabe kusini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 na Namungo FC 0. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika MGUNDA atoa uelekeo Simba, aitaja Yanga, apanga hesabu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Mbrazili wa Singida atimka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zahera akabidhiwa rungu la polisi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Ishu ya Ronaldo na kocha wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morocco yaweka rekodi 2 Qatar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kelly awatisha Yanga, Prisons wanalia huko KMC yaomba watano tu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Arsenal vs Lyon, mchezo utapigwa saa 12 jioni Dubai. Lakini pia gazeti hili limeandika zijazo kombe la dunia, Croatia vs Brazil, Uholanzi vs Argentina, Ijumaa Disemba 9. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Spoti Raha lenye husema burudiko tosha, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TAKUKURU ya kamata faili la Simba, Yanga yavunja benki kwa Aucho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Juma MGUNDA wapitisha hawa dirisha dogo, Yanga yamaliza mzunguko wa kwanza kibabe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 na Namungo 0 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa hapo jana Majaliwa Stadium huko Ruangwa Lindi. Faisal Salum mitatu tena Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Geita wa mtema mpole, the king is dead. Habari hii ikipambwa na picha ya Cristiano Ronaldo. Ukipata nakala yako ya gazeti Sport Raha utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.